Bana, mwenye la kusema sharti umsikilize, nasi hatuna budi kupiga break leo kupitia Mwendokasi TV tuweze kumsikiliza mwenye la kusema pia. I hope pia utatoka na kitu kizuri pia kwa ajili yako, so stick around kujua kitu kinakuwaje. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Behind the camera anaitwa the director MK, and here we got K Mziwanda, tupige naye story kuhusiana na mengi ambayo yanaendelea pia mitandaoni, najua ushakutana nayo, lakini issue kubwa ama story kubwa sana ni kuhusiana na kile kitu ambacho kimesikitisha wengi pia, lakini kinaweza kuwa na funzo kwa watu wengi pia kuweza kukijua kutokana na zile video ambazo zinaendelea kutembea na picha na nini. So tupige naye story tujue inakuwaje. Sisi ni vijana, so lazima tuongee kivijana zaidi. Wagwan.
Yeah, nakuaje mzee?
Bana, mzuka upoaji umezingatiwa.
Kama kawa. Fresh kabisa. Safi.
Hivi K alivyo K naye anaweza katuma vile vitu.
Ah, si. Mi sidhani kama itakuja kutokea kwenye maisha yangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye naheshimu sana utu wangu. Yaani K ana vitu viwili ambavyo hawezi mtu kuvichezea. Cha kwanza pesa yangu ambayo naitafuta kwa jasho langu. Cha pili heshima yangu na wanawake wangu. Yaani huwezi tu kuja kuchezea mwili wangu kirahisi rahisi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na respect sana utu wangu. Yaani ni kitu cha msingi na cha muhimu sana kwenye maisha yangu. Haitakuja kutokea.
Sawa. So tuanzie hapo hapo, tutafsiri hivi vitendo ambavyo wanafanya washikaji zetu ambao ni wenzetu pia wa kike kwa wa kiume. Ni sahihi kutuma picha ama video za utupu kwa mpenzi wako?
Mimi sioni kwamba ni jambo la busara sana. Alafu ukija kwenye swala la mapenzi ama upendo, upendo sio tendo tu. Sio kukutana tu kimwili. Upendo ni kitu ambacho mnaweza mkastamiliana, mnaweza mkavumiliana, mnaweza mkafichiana siri zenu, mnaweza mkafichiana aibu zenu. Kitendo cha kutumiana video haimaanishi kwamba ndo kuna upendo. Sawa, wakumbuke tu kwamba kuna maisha baada ya tendo. Kuna maisha baada ya kutuma hizo posti. Kishatuma ujue kuna maisha. Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea kwa baadhi ya vijana ama wasichana wenzangu, labda wavulana, sio kumtumia mwanamume wako picha ndio kumuongezea mahaba. No. Mtu anayekupenda na kukuthamini hawezi akakupigia simu siku eti baby nimekumisi nitumie video. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtu ambaye anaheshimu utu wa mtu, kama ni mtu wako anakupenda kwa dhati, anakuheshimu, anakurespect, anakupenda wewe tu mwenyewe, hawezi ya mwisho siku akakwambia baby natamani nione sijui kitu fulani. Na wewe maskini mtoto wa watu, kwa sababu umependa unatuma. Ujue kabisa ipo siku kuna maisha baada ya mapenzi bro. Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea, sijui kumtumia mtu wako picha, sijui kumtumia video, sijui ndio nini, unahisi unaongeza mapenzi, mwisho wa siku unakuja kujidhalilisha kama hivi.
Okay. Hivi ushawahi kukaa chini ukatafakari kwa nini ama watu wanafikiaga hatua gani kuchukua vifaa vyao vya mkononi labda simu ama laptops kujishuti wakiwa faragha? Unahisi sababu huwa ni nini?
Nikisema ni upendo, mimi kikweli naweza nikasema ni uongo, kwa sababu mtu upo naye, ina haja gani urekodi? Ili iweje? Inakusaidia nini kwenye maisha yako? Alafu ifikie wakati hivi vitu tuwaachie wazungu. Yaani tamaduni zetu na Uafrika wetu haupo hivi. Yaani why ujirekodi wakati mtu upo naye? Ina faida gani? Huyo ambaye unarekodi naye sio mama yako mzazi, sio baba yako mzazi, sio ndugu yako ambaye unahisi atakutunzia siri yako.
Unaangalia performance baada ya
Ah no, yani why uangalie performance? Yani kwenye swala la tendo, unajua tendo sio kitu cha kusema cha kuonyesha labda watu au wewe mwenyewe ukae ukitazame. Mtu wako usipo naye. Yaani kama umemisi wewe usimfuate. Yaani mpaka mwisho wa siku eti urekodi afu baadaye uangalie. Kule ni kujidhalilisha, afu unadhalilisha hisia za watu, unadhalilisha hisia ya mtu ambaye amekuamini. Kwa mfano ingekuwa mimi niko faragha na mtu wangu, why ni rekodi? Ina faida gani? Sijui mwenyewe. Yaani kitendo cha kurekodi ukiwa faragha na mtu wako hakina faida, sana sana tu kina madhara. Na madhara yanakuja kutokea aidha mmeachana na mtu. Sasa inategemea mmeachana kiheri, mmeachana kishari. Kuna mtu tu umeachana na si kila anayekuambia neno nakupenda basi anakupenda kutoka kwenye moyo wake. Kuna mwingine anataka tu akutumie. Kuna mwingine tu anataka kufanya daraja. Kuna mwingine tu alikuwa anakutamani muda mrefu, alikuwa anakufatafata, anaona huyu ananizingua, usiku nikimpata huyu nitarekodi naye, nitafanya naye kila kitu, nitamuonyesha kwamba nampenda, alafu mwisho wa siku nakuja kumuumbua.
Ndio kama haya.
Umewahi kutana na mwana labda uko naye kwenye relation afu akakwambia "Hey baby, can we?"
Aisee, mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano kwa kweli. Yeah, na kama itatokea nitakuwa kwenye mahusiano, yani huyo mtu ambaye atakuwa na mimi anabidi atumie akili kubwa sana sana. Mimi ni mwanamke ambaye yani daise utu wangu ni muhimu kuliko chochote. Yani heshima yangu ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Na ukishaniambia kwamba eti nataka turekodi, mimi najua wewe unipendi bro. Anayekupenda kwambia nataka nirekodi. Anayekupenda anakupenda tu. Anayekupenda hata kama uko mbali na yeye anaishi na wewe tu kwenye moyo yani unajua kuna yale mapenzi hata kama uko mbali na mtu. Yaani unammiss tu, unampenda tu, sio mpaka akutumie sijui amevaa hivi, akutumie sijui nini, no. Kwa hiyo mapenzi yanaishi kwenye moyo. Yeah, kwa hiyo watu wengi tunashindwa kutofautisha kati ya mapenzi na upendo. Kuna upendo afu kuna mapenzi. Kuna kumpenda mtu ni kumridhia hata kama yuko mbali na wewe kiasi gani. Umemridhia, yani huwezi kumwambia baby nimekumisi nitumie picha umefanya hivi. No. Mapenzi, yani mapenzi yanaishaga unajua. Upendo hauishi. Mapenzi yanaisha. Sawa? Upendo sio tendo. Upendo ni vitendo. Yaani si tendo la kufanya mapenzi. Upendo ni vitendo. Kuna upendo kuna vitu vingi vipo humo ndani. Upendo kuna uvumilivu, upendo kuna kila kitu, upendo. Lakini mapenzi unaweza ukafanya leo, kesho ukaachana na mtu ukaenda hivyo. Kwa hiyo kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya mapenzi na upendo. Yeah.
Wakati mimi nazifikiria zile sababu za watu kuyafanya haya, nilipata chache ambayo ya kwanza nimehisi kwamba ni mihemko na kuiga. Nafikiri ndio ambayo inatajwa zaidi, tutadiscuss nyingine. Tuanze na hapo, mihemko na kuiga, unaweza ukaizungumziaje?
Miemko na kuiga ni kwamba watu tumesahau, tumejisahau sana. Watu wamejisahau sana. Watu wanahisi wakiwa faragha kitu kizuri ambacho wanakifanya, sijui wanatamani na sisi watuonyeshe. Of course watu tumekuwa tumeacha utamaduni wetu, tumeshindwa kujiheshimu sisi wenyewe. Yani ukija kwa upande wa mwanamke, yani tumeshindwa hivyo. Kama mtu unatamani kuiga, kuna vitu vingine sio vya kuiga. Yani wewe uige kitu ambacho unahisi kabisa mimi kitakuja kuniharibia maisha yangu yote. Kwa sababu video zinaishi bro. Yani zile zinaishi, kuna watu washaka mpaka Google huko, ukisearch tu unaona. Kwa hiyo zinaishi. Kwa hiyo unakuta athari zake ni nyingi sana. Wakati hujaiga kitu ambacho nataka kukifanya, fikiria mimi baadaye nataka kuja kuwa nani? Mimi baadaye maisha yangu yatakuwaje? Mimi baadaye nina future gani huko mbeleni? Lakini ukiwa ni mtu ambaye unaiga alafu una future ya maisha yako, mwisho wa siku utajikuta unafanya vitu ambavyo baadaye watoto wako watashindwa kukutazama, kwa sababu maisha yanaendelea. Baada ya hivi maisha yanaendelea, video zinabaki zinaishi. Yeah.
Sasa kingine ambacho wengi huwa wanajidefend, kujitetea, huwa wanadai ni matumizi ya vilevi kwamba bana ilitokea sikuwa sawa na vitu kaa hizo. Zungumzia hilo pia. Matumizi ya vilevi pia inaweza ikawa ni kitu ambacho kinasababisha haya kuweza kutokea.
Acheni kusingizia pombe bro. Acheni kabisa. Pombe ya watu haihusiki. Yaani unajua kuna vitu unafanya unajua kabisa pombe haihusiki. Yaani kwa nini ufanye kitu eti afu unakuja kuta sababu eti nilikuwa nimelewa? Seriously? Kitu ambacho kinakwenda kukuharibia future mlolongo mzima wa maisha yako unasema nilikuwa nimelewa, eti unaisingizia pombe. Kuna vitu vingine wanavifanya hata shetani mwenyewe hahusiki. Yaani anaogopa. Shetani anajifunza kupitia sisi. Kuna vitu sisi tunafanya, shetani anakaa pembeni anapata somo. Yaani tunamzidi. Sasa tusisingizie vile hivi. Pombe ya watu haihusiki kabisa. Hakuna pombe, hakuna sijui ganja, hakuna nini, hakuna nini. Kuna vitu mtu anafanya wewe mwenyewe kwa sababu ya upumbavu wako na ujinga na kujisahau. Lakini tusingizie eti oh mimi nimefanya vile eti nilikuwa nimelewa. Umelewa? Ah bro, vile hivi mimi binafsi yangu siwezi nikavisharadia.
Okay. Tuzungumzie ule wanaita udhaifu wa mmoja. Pia inawezekana inasababisha sana vitendo hivi kutokea. Unakuta mmoja akaingia miguu miwili kazama, mwingine anaelea. So yule ambaye anaelea anamfanyia huyo ambaye amezama. So udhaifu wa mmoja pia unaweza kusababisha hili pia likatokea la mmoja kushutiwa na mmoja akatake advantage ya kuona zile video, end of the day mambo yanakuwa hivyo.
Unajua kabla hujaingia kwenye mahusiano inabidi utazame kwanza ni mtu gani ambaye unaingia naye kwenye mahusiano. Narudia tena, mahusiano si tendo tu. Kuna upendo, kuna busara na hekima. Kuna upendo Kuna usiri ndani yake. Kuna upendo, kuna kufichiana baadhi ya vitu. Yaani upendo ni kitu kikubwa na kina vitu vingi. Kwa hiyo hata kama unamuona mwenzako ni dhaifu kwa upande fulani, kama una upendo huwezi kuonyesha udhaifu wake. Ni kweli kuna wengine ni wadhaifu, yani unakuta mtu amependa mpaka amefika kiwango. By the way, naamini vijana wa sasa hivi sisi, yani sio kama tunapenda, yani ndio ile nimekupenda. Unaweza ukakuta kweli kuna mtu ameingia kwenye penzi zito, yani amejaa kwamba mwisho wa siku hawezi kuchomoka. Lakini je, yule ambaye umeingia kwenye miguu miwili, umeingia naye miguu miwili moja kwa moja, anakupenda wewe, anathamini utu wako, anakuthamini wewe? Sasa shida ndio inakuaga hapo. Tatizo hilo pia, yani ni moja kati ya tatizo ambalo watu wengi wanalo, na mara nyingi wadhaifu wanakuaga ni wanawake. Sisi ni viumbe dhaifu sana. Sisi ni watu ambao, yani naitumia kauli mwanamke akipenda amependa. Yani akikwambia nakupenda, amekupenda kweli. Udhaifu ambao kaka zetu mnautumia kwa ajili yetu, sio wote, baadhi ya wanaume ambao ni mapunguani, wapuuzi, ambao hawaelewi, hawajui, ajui kwamba unavyomdhalilisha mwanamke hujamdhalilisha tu yule ambaye umefanya naye ile tendo, umedhalilisha jamii yote ya wanawake. Mimi ninavyoona picha kama zile, binafsi yangu sifurahii hata kidogo. Mimi naumia, yani si mara ya kwanza kuliona hili. Nishazungumza sana, kuna issue ya kina Menina, kuna nani, vitu ambavyo vinatokea kina Mbaruti, kina nani, ni vitu ambavyo mimi binafsi yangu nikiwa kama mtoto wa kike siwezi nikafurahia, siwezi nikakaa eti nikaanza kupromote hey, hey, hey. Yani nimeona jana eti oh, kikombe kitabaki kwa Mbaruti. Yani ni vitu ambavyo binafsi mimi sifikiria hapa tu, nafikiria kuna kizazi ambacho kinakuja kinajifunza nini kwa sisi? Yani kinajifunza nini mtu akimtazama K Mziwanda jinsi alivyo? Usinitazame tu mavazi yangu, achana nayo hayo, yatakupeleka pabaya, yatakufanya uwe mpuuzi. Ila tazama kile kitu ambacho mimi nakizungumza, sawa? Kuna kizazi ambacho kinakuja kinatutazama sisi. Kuna baadhi ya watu wengine ni vioo vya jamii, lakini bado wanafanya upuuzi ambao baadaye utakuja kukosti jamii ambayo ipo. Kuna baadhi ya watu wako mtandaoni wanaendelea kupromote hii hali. Binafsi yangu mimi inaniuma sana. Yaani sifurahii kama ni connection, sifurahii. Of course mimi ni moja kati ya mtu ambaye pia nimepata bahati ya kuona hizo video. Sijapata kuona eti kwa kupenda, lakini ni kitu ambacho nikikitazama na tafakari. Huyu mtu ana wazazi. Wazazi wake watakuwa kwenye hali gani sasa hivi? Nini ambacho watakuwa wanakifikiria sasa hivi? Yeye atakuwa kwenye hali gani? Je, amefanya kwa kupenda ama alifanya kwa upendo wa mpenzi wake? Nini ambacho kinaendelea? Ana hali gani? Ifikie mahali sisi wenyewe tujitambue sasa. Tusionekane kwamba ni sawa sisi ni wadhaifu, tukipenda tumependa, lakini ifikie mahali mtu ambaye anakupenda kweli bro akwambie baby naomba nikurekodi, baby naomba nitumie video. Mtu ambaye anakupenda kweli. No, mtu ambaye anakupenda, anakuheshimu, anathamini utu wako, anajua wewe ni mwanamke, una heshima kwenye jamii. Sasa kama mwisho wa siku sisi wenyewe eti tunasindikizia eti haya sasa mimi ni dhaifu, mpenzi wangu ameni mi bro, yani kama ndo mpenzi wangu eti ndo kwa mfano wewe ndo mpenzi wangu sasa, ni mfano tu, haiwezi kutokea. Eti unaniambia baby nitumie sijui video. Da bro, kwanza mimi nitakuita ghetto. Afu tutapigana sana. Afu tutaachana. Kwa sababu nitaona wewe ni mpuuzi, ni mpumbavu. Kuna leo na kesho, mimi naye tutaachana. Nini ambacho kitatokea na wewe unazo hizo video? Najuaje kama umefuta au hujafuta? Sijui umeelewa. Kwa hiyo sisi wanawake wenyewe ifikie mahali tujue heshima yetu, ifikie mahali tutambue uthamani wetu, ifikie mahali tujielewe na tujitambue. Swala sijui mwenyewe inawezekana ameposti ili atrend, au inawezekana ameposti yani aloposti sio yeye, ama yeye mwenyewe aliridhia kwa sababu tu watu wamuone. Bro, hii Instagram itaua watu. Huu maarufu, mimi ndo maana naogopa sana kuwa maarufu. Naogopa kuliko unavyofikiria. MK anajua mimi naishi kawaida sana, alafu I don't care. Kwa sababu siwezi kuishi kwenye maisha ambayo najua kabisa mimi sio, yani sipo nayo, kwa sababu huwezi kujifanya wewe ni star alafu uishi ndani ya huo star. Kwa hiyo wengine wanajitengenezea na sehemu ambazo watu hawajue. Haya, ukishajulikana umepata faida gani?
Bado tu utabaki kuonekana wewe mtu fulani ma ex, mtu fulani ma, yani hivyo, yani mtu akiona sura yako akitaka kuambia yule ni mtu wa design gani, yule ni nani? Ah, yule si mtu fulani bwana, hujaona connection yake. Yaani hicho ndio kitu ambacho kitakuwa kwenye vichwa vya watu. Yeah.
E bana, turudi hapo hapo, tutafika kwenye hayo mengi sana tutaongea pia, lakini ningependa kufahamu kitendo cha kuvujisha picha za utupu za mpenzi wako after breakup, baada ya kuachana, tunakitafsiri vipi kikawaida tu ile kiutu na kishikaji pia tu relative vitu vyote, sababu haya mambo tunayafanya sana vijana, ni ujanja au ushamba?
Sasa inakuwaje ujanja? Sio ushamba. Yaani wewe ni mshamba afu ni boya afu ni mpuuzi. Huwezi, haiwezekani ukawa ujanja bro. Mwanaume lijali hawezi akafanya vitu kama hivyo. Lijali anayejiamini kabisa, yeye amekamilika, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Huo ni ushamba, ni upuuzi, ni ujinga pia. Wakati unafanya jua kabisa wewe mwenyewe mwisho wa siku utakuja kuwa na familia. Familia yako unaweza kupata watoto. Imagine, hebu vaa husika wa mtu yule ambaye unaposti video zake, unaposti picha zake, anajisikiaje? Na wewe ikutokee kwa mtoto wako utajisikiaje? Hivi unafikiri wazazi wa huyo mtoto wanajisikiaje sasa hivi? Wazazi wa huyo binti. Japokuwa sitaki kulaumu sana wavulana, lawama bado zitabaki kuwa kwetu sisi wahusika. Mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kudharauliwa kwenye jamii. Yaani mwanaume ana uwezo wa kuvua shati akatembea kifua wazi hapa mpaka Kariakoo na watu wasijaji. Mwanamke huwezi. Ni kitu ambacho hakiwezi. Sisi tumeimbwa na haiba fulani ya aibu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ifikie mahali sisi wenyewe tujitambue. Yaani why umtumie mtu picha zako hata kama anakupenda? Kwa hiyo mtu ambaye anaposti picha za mpenzi wake baada ya kuachana naye, huyo ni mshamba afu ni mpuuzi. Afu kwa sisi wa kemia tunasema ni mtu ambaye yani kwenye jamii anatakiwa akaishi porini huko. Yaani lijali aweze kufanya hivyo. Inawezekana una katabia, una vitu fulani hivi vya kike kike. Yeah.
Haina noma. Wanaodhalilika wengi katika hili wanatajwa kuwa ni wanawake, sawa eh? Lakini wao wanawake baada ya kutokea haya husema kwamba nilifanya kwa upendo na sikudhani kama ingekuja kutokea hivi, jamaa atavujisha. Swali langu la msingi ni kwamba ni kweli dada zetu wamekuwa dhaifu sana kwenye mahusiano na kusahau kwamba kuna maisha baada ya mahusiano?
Daise, yani ukizungumzia swala kama hilo ni mimi niacha nizungumze kitu kimoja. Yaani mimi nitarudi nyuma, ni kwamba eti nilifanya kwa upendo. Upendo gani? Yaani upendo ambao mwisho wa siku unajua kabisa nitaenda kudhalilika. Eti sikujua. Hivi una akili kweli wewe? Yaani kuna sababu ambazo ni za kipumbavu, yaani ni upuuzi na ujinga. Hiyo sababu yani haina mashiko. Eti nilifanya kwa sababu eti ya mapenzi. Una akili?
Mapenzi upofu.
Hamna cha upofu bro. Sasa hivi hamna mapenzi upofu, mapenzi ni uwazi sasa hivi. Si umenielewa? Hakuna cha upofu wala nini. Hii misemo ya kipuuzi hii ambayo ndio inatuharibu, hebu tuiache. Yaani mimi binafsi siwezi kufanya kitu ambacho najua kabisa the end of the day nitakuja kuharibu maisha yangu, lolote linaweza kutokea. Eti kwa sababu tu ya upendo. Hakuna upendo wa hivyo. Hakuna upendo wa mtu kumwambia mtu wake amtumie video, amtumie picha eti nilifanya kwa upendo. Hakuna sababu ya mashiko design. Hata kama inatokea bro. Yaani ni bora ufanye na mume wako. Sio eti kivulana tu mmekutana nacho huko, eti mmekutana kutana tu mjini mjini huko mmechukuana mna date, afu useme eti nilifanya kwa upendo. Kama angekuwa anakupenda angekuchukua akakuweka ndani akakuoa.
Kuna zile shuka nusu, unajua kwamba baby baby can you do it for me?
Hamna cha shuka nusu.
Siwezi, do it for me baby.
Hicho kitu hakipo. Mtu anayekupenda anakuchukua, anakuweka ndani, anakuoa, mnakula vya kwenu ndani. Lakini eti kusema eti ananipenda alafu unafikiri huyo mtu ambaye anakuambia anakupenda ana wangapi?
Unajua si ule upendo ambao unauona labda labda tujaelewana. Unajua mimi nazungumzia ule upendo ambao kuna time ushawahi kumpenda mtu hadi mkafika hatua mkajiona mmebaki wawili tu nyewe duniani. Yaani wewe ndo mwanaume, yeye ndo mwanamke.
Nisikize nikwambie bro, hii ndio shida. Sawa? Hii ndio shida ambayo sisi hivi unafikiri wazazi wetu wakati wanaishi, unafikiri wazazi wetu walikuwa wanapenda? Sisi tumewazidi wazazi wetu jinsi walivyokuwa wanapendana? Sisi ni ujana na upumbavu. Sijaona, yani sijaona kitu cha bro, kuna watu wanapendana brother. Kuna watu wanapendana. Ndio maana mimi nakwambia mtu ambaye anakupenda hawezi akakwambia nitumie picha yako. Sisi tunapendana. Umenimiss baby, njoo nyumbani. Sawa? Uko mbali atakuvumilia. Mtu ambaye anakupenda atakuvumilia tu bro. Hawezi akakwambia nitumie picha yako.
Si ukilala lala salama, kumbatia picha yangu.
Hapo hamna upendo bro. Hapo hamna upendo.
Ni mtu ambaye anakupenda. Kama mtu anakupenda kweli, mchukue, muweke ndani, muoe. Muonane kila siku, muonane kila masaa, muonane kila muda. Haya mapenzi ya vijana vijana ya kudeti deti haya, mmekutana tu huko, sijui klabu mmekutana wapi, mmeambiana I love you, I love you too. Mwisho wa siku unajikuta eti umezama, afu unasema oh, mimi hapa nilifanya kwa upendo. Ulifanya kwa upendo, upendo umekutokea puani. Sasa ndio mjifunze. Hili tukio sio la kwanza, ni matukio ni endelevu. Sawa sawa. Kwa hiyo tukio linavyotokea sio kujishadadia. Mimi tukio linavyotokea najifikiria mimi kwanza kwamba mimi pia baadaye nitakuja kupenda. Je, nitampenda mtu sahihi? Mimi na yeye tutapendana? Je, ataweza kunivumilia? Ataweza kunistiri kwenye aibu yangu? Ataweza kustahimili madhaifu yangu? Hivyo. Kwa hiyo isifikie wakati eti ukafanya kitu ukasema kwa upendo. Upendo una mipaka brother. Upendo una mipaka. Kuna vitu ukivifanya unajua kabisa hapa hamna upendo. Upendo una mipaka. Tuwe na mipaka, usisingizie kwamba mmefanya kwa upendo sababu ambayo haina hata mashiko. Ukimueleza hata mtoto mdogo wa miaka 5 hawezi akakuelewa, atakuona wewe ni mpuuzi, ni mpumbavu. Hujui thamani yako. Hebu kabla hujafanya kitu, jifikirie, jitathmini, jijue. Jua kuna maisha kabla ya mapenzi. Mapenzi yakiisha kuna maisha yanaendelea. Mapenzi yameisha, umetuma kwa upendo. Haya, ulivyotuma kwa upendo kilichokuja kutokea ni nini?
Katoa naye kwa upendo.
Upendo umekutokea puani. Yeah, kwa hiyo tusisingizie kwanza eti nilifanya eti kwa upendo. Kuwa na kikomo cha upendo. Usimpende mtu mpaka akajua kwamba nakupenda. Kwamba mimi bwana napendwa sasa, mimi ndio mimi. Ah, brother, tusifikie huko. Hata wewe usimpende demu wako eti ukampenda bro, ukasema mimi nimekufa nimeoza mtoto wa kiume. Brother, utakuja umbuke. Utakuja umbuke. Sawa, wewe huwezi kupata aibu sana sana, utapata tu mademu wengi. Sijui umenielewa. Sasa mademu watakufuata tu DM. Bwana, nimeona video yako uko vizuri. Unafuata. Sasa mwanamke ndio shida. Sisi ndio tuna tatizo sisi.
Sasa hapo hapo pia tuliweke sawa. Nadhani kama hakuna kuaminiana sasa hivi kuna mapenzi, yaani hiyo inabidi iko hivyo sasa hivi.
Hamna kuaminiana.
Tuongelee hapo hapo. Unadhani ni mipaka ipi sasa inatakiwa mtoto wa kike aitambue ama mtoto wa kiume kwamba mipaka hii siwezi kuivuka? Yaani mipaka ya mapenzi inaishia hapa, mipaka ya utu wangu inaishia hapa. Kwa ufupi tu tuwaelezee hapo afu tujump kwenye issue nyingine.
Mimi naona kikubwa ni kwamba kila mtu ajue kwamba yaani amuheshimu mwenzie. Yeah, amuheshimu mwenzie kwamba huyu ni mtu wangu, natakiwa nimheshimu. Kuna vitu sitakiwi kuvifanya, sitakiwi labda nataka kuongea kitu kibaya sana. Da. Yaani akistaili hata kuongea kitaniharibia CV, achana nacho. Ni kwamba ni heshima, discipline tu. Watu waheshimiane, wajue kwamba hapa mimi sitakiwi kufika. Yaani kitendo cha mpenzi wangu akiomba, mpenzi wangu sitakiwi labda kuna picha za kuomba, lakini sio eti baby jilikodi uko chooni unafanya fanya hivi, hauna nguo afu unitumie. Mwanamke, mimi ninabezi sana kwa mwanamke kwa sababu mimi ni mwanamke, mimi sitaki kumuingilia sana nyie. Nyie ni wapuuzi sana baadhi yenu, lakini sio wote. Baadhi yenu ni wapuuzi sana. Mimi nabezi sana hapa kwa kwenye jinsia yangu mimi ambayo binafsi yangu naona kila siku inazidi kudidimia, kila siku tunazidi kudhalilika, kila siku tunazidi kushushwa, kila siku tunaonekana sisi hatujitambui, hatujielewi, hatujui utu wetu, hatujui thamani yetu. Kama wewe mwenyewe, kama mimi binafsi yangu sithamini utu wangu, nafikiri wewe utanithamini mimi? Utaniona tu karabagao, utaniona tu mshamba. Kwa hiyo ifikie wakati sisi wenyewe tujitambue. Bro, mimi naumia sana, yani I feel bad yani ninavyoona matukio kama haya. Why tusibadilike? Kwa nini tusibadilike? Kwa nini sisi wenyewe tusijiheshimu? Kwa nini usiseme na moyo wako? Moyo uzungumza na moyo wako. Hakuna mapenzi upofu. Hizi kauli za kipumbavu pumbavu hizi ndio zinaharibu watu. Hakuna upofu bro kwenye mapenzi. Mapenzi yana mwisho wake. Mapenzi, upendo, mapenzi yana mipaka yake. Ifikie mahali utambue mipaka yake mapenzi. Yeah, kwa hiyo mimi nalia na upande wa jinsia yangu, tujitambue, tujielewe, tukae kwenye msimamo. Tunadhalilika kila siku, yani dai sasa mimi najisikia vibaya sana yani.
Huenda tumezungumza mengi na mwingine anakuwa anachukulia easy, sawa? Ningependa ushare na sisi mikasa ambayo aidha umeisikia ya madhara ambayo yanatokana na vitendo hivi ambavyo watu wanaweza kuwa bado wanavitazama kwa jicho fulani la kawaida na kusherehekea mitandaoni kama tunavyoona WhatsApp status, Instagram tunavyo connection zile ushabiki shabiki. Hem, tushare kidogo mikasa ambayo aidha ya kusikia ama ya kushuhudia hali ngumu ambayo anaipitia mtu ambaye anakuwa ameathirika na kitendo kama hiki.
Kuna watu wanapoteza hadi maisha bro. Kuna watu wanapoteza maisha. Kuna watu wanaathirika kisaikolojia. Kuna mtu Anaweza kakaa. Mimi nishashuhudia tukio moja la mdada fulani ambaye hizo picha zake naye zilivuja kwenye mtandao, na ni mtu ambaye alikuwa akiishi mtaani kwangu. Hali ambayo nilikuwa nikimuona nayo ni mtu ambaye alikuwa kama amechanganyikiwa hivi, kama chizi. Sio yote hayo ni mapenzi. Baada tu ya video zake kuvuja kwenda Facebook, na kuna sehemu kuna watu kama Facebook. Sawa. Kwa hiyo zilisambaa sana. Na alofanya hivyo pia ni mpenzi wake. Oya, ambaye alikuwa akimwamini na kumpenda. Kwa hiyo matukio ya athari ni kubwa sana sana. Ukitoa tu watu, jamii inaenda kuathirika. Kuna kizazi kipo ambacho kinatamani kuona, kujifunza kutoka kwetu. Lakini bro, mimi nakaa Uswahilini, mimi naona watoto wa Uswahilini, kizazi kila siku kinaharibika. Yaani utakutana na mtoto na miaka 10 ni kama na miaka 30. Jinsi ambavyo anajua vitu kukuzidi wewe, mtu mzima na ndevu zako. Tukitoa mtu tu kudhalilika, mtu tu kuathirika yeye binafsi ambaye amefanyiwa hicho kitendo, lakini pia jamii, watu ambao wanamzunguka, mtu anatengwa na watu. Sio, umenielewa? Kuna mtu alishai kukaa ndani mwezi mzima bila kutoka nje. Anajisaidia ndani, anafanya kila kitu ndani, kutokana na jamii ambayo ilikuwa inamzunguka kumtenga. Kwa hiyo madhara ni makubwa kuliko watu wanavyoyafikiria. Tuacheni kushadadia hivi vitu. Ukipata, kama unajua una nafasi ya kuzungumza na Watanzania, zungumza. Yaani ukipewa nafasi ya kuongea, kama una kitu cha kuzungumza kwa ajili ya kuwafunza, kutoa at least, kuna mastaa wengi ambao wana watu wengi ambao watu wanawafuatilia, hawazungumzi haya, wamekaa kimya. Sasa subiri mtu amchukulie mwenzake mwanaume, ni vurugu vurugu vurugu, matatizo mitandaoni. Lakini vitu kama hivi vya kijamii hawazungumzi. Tupaze sauti zetu. Kwani tusipaze kama wanawake? Kwani tusizungumze? Kwani tusitetee na kuifunza jamii kwamba jamani, hivi vitendo ni vitendo vya kumdhalilisha mwanamke, na sisi wanawake wenyewe tujielewe na tujitambue, tutoe elimu. Kama unapata nafasi ya kutangaza biashara yako na watu wakakufuata hivi, kama unaweza ukaposti picha yako unapata sijui like 200,000 kwa siku, unashindwaje kurekodi kivideo cha dakika 5, dakika 1, ukazungumza na wasichana wenzio, ukazungumza na wanawake, ukazungumza na vijana ambao sisi tunachipukia, lakini watu wamelikalia kimya hili. Watu wameona ni sawa tu, watu wanaona ni raha tu, watu wanafurahi, watu wanachukulia ni kitu cha kawaida, lakini wajue kwamba hivi vitu vinatakiwa vikemewe kwa upande wa wanawake, kwa upande wa wavulana pia. Ukipata nafasi ya kuzungumza, zungumza, usizungumze tu kwenye vitu vingine. Hivi pia ni vitu vya msingi bro. Unapoambiwa wewe ni kioo cha jamii, basi simama, zungumza na watu. Una followers milioni 10, una followers milioni 5. Hao wote ni watu. Inawezekana kuna mwingine akapata funzo kupitia hicho ambacho wewe unakizungumza. Tusizungumze tu mambo yetu, tusiwe tu wa binafsi, tuzungumze na haya matukio ambayo yapo. Kioo cha jamii ni kukemea na kufundisha. Simama, kemea, fundisha, toa funzo kwa watu, zungumza kile ambacho kipo. Watu wengi walikuwa kwenye mitandaoni wanashadadia upuuzi. Wewe ukipata nafasi umeona jambo kama hili, wewe jamani, mtu anakaa na yeye anaomba connection, mwanangu nitumie, mwanangu nitumie. Ni star, ni mtu ambaye ana watu, ni mtu ambaye anatakiwa asimame aieleze jamii kwamba huku tunapokwenda kwa tamaduni zetu za Kitanzania tunafeli. Watu wakemee, watu ifikiwe mahali, watu wajue kwamba kuna vitu vya msingi sana vya kuzungumza. Tusizungumze tu kwa sababu eti amefanya labda, kwa mfano, yani ni mfano tu, labda amefanya labda Shamsa ndio tuzungumze. Sio akifanya star ndio tuzungumze, akifanya mtu mwingine tukae kimya. Tuzungumze kote, kwa sababu hii ndio jamii yetu sisi, hichi ndio kizazi chetu sisi. Tukizungumzie, tusio wanafiki. Kaeni baadhi ya mastaa, zungumzeni, pazeni sauti zenu. Kuna mastaa kibao wa kike kwa wamekaa tu kimya, wanaposti biashara zao, wanaposti picha zao, wanaposti video zao. Haya, utasikia wakisema si mtu mwenyewe na maisha yake.
Wewe ni kioo cha jamii, zungumzie, usizungumze kwa ajili tu ya ule mtu. Hebu fanya kwa ajili ya watu ambao wanakuzunguka na jamii. Onyesha ule usanii wako kwamba mimi ni kioo cha
Na nilinukuu vizuri sana. Wakati anatetea walemavu alidai sisi wote ni walemavu wa kesho. Ndivyo ambavyo katika hili pia tunaweza kuwa na discuss hapa, mtu akaona kwamba ni la wale ambao limeshawatokea pasina kujua kwamba huenda video hizi unaweza ukarekodiwa kwa kutaka mwenyewe ama hata kwa kutokutaka. Mtu akatega kamera ukarekodiwa pia. So we pia unaweza kuwa ni mhanga wa kesho. Na kupitia K Mziwanda pia ningependa kupiga story tuweze kujua ni kitu gani ambacho inatakiwa mtu anayetutazama sasa hivi anatuchukulia poa pia kutokana na hili, lakini kwa faida yake tumwambie kitu cha kufanya endapo litamtokea hili. Cha kwanza kabisa cha kufanya ili kujiprotect, lakini pia ambacho hatakiwi pia kufanya kwa faida yake tu, japokuwa inawezekana achukulia poa, lakini aelewe kwamba kesho kesho inaweza kumkuta pia.
Kikubwa ni kwamba tusichekane kwanza. Usicheke, usimcheke mtu ambaye amedhurika na kitu fulani. Ujue kwamba wewe pia ni mwanadamu, umezungumza point sana. Yaani inawezekana wewe pia ni muhanga wa kesho. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa makini sana sana na usimwamini kila mtu. Usimwamini hata kama mtu kakwambia nakupenda mama na garagara. Usimwamini kila mtu. Kila mtu ana kitu chake, moyo ni kichaka. Kuna mtu anaweza akakuektia bro, ukasema Mungu wangu mimi napendwa dunia sijai kuona. Lakini tu mtu anakuektia at least apate kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo tusichekane, tuone ni vitu ambavyo binafsi si vizuri. Kwa hiyo mtu ambaye yeye anatutazama kupitia hili, tuwe makini sana, lakini chengine tuzungumze tunapopata nafasi ya kuzungumza. Cha msingi kabisa ni kutoa elimu kwa watu. Yeah, inawezekana sisi ni wapumbavu sana ambao tunaongea hapa. Inawezekana watu wengine wakatuchukulia ni wapuuzi sana, lakini tunachokizungumza ni kitu cha msingi sana ambacho baadaye kinaweza kuja kikaja kukusaidia wewe ambaye upo kwenye mahusiano na mtu ambaye pia hayupo kwenye mahusiano akajifunza kupitia haya. Kwa hiyo ukae ukijua tu wewe pia ni moja kati ya muhanga ambaye natarajiwa mwisho wa siku kinaweza kikatokea kitu kama hicho, lakini japokuwa hatutamani vitu kama hivi viendelee kutokea. Kwa hiyo binafsi ni kwamba tusiaminiane, simwamini mtu kupita kiasi, muamini tu Mungu na moyo wako basi.
Okay? Neno moja kwa washikaji ambao wanashabikia pia na kuzisambaza kwa kasi yanapotokea matukio kama haya, kwa ufupi tuweze kufahamu pia.
Awache upuuzi, waache upumbavu, wajue tu haya ni maisha, kuna leo na kesho. Inawezekana ule dada pia alishawahi kushabikia sana wakati amenina ile. Mwisho wa siku ikaja kumtokea. Ni mfano, tunajaribu tu mwenyewe kujikwaza tu hapo upuuzi wangu. Lakini kikubwa ni kwamba waache hizi tabia, sio kitu kizuri. Wajue kabisa anapodhalilika mwanamke hajadhalilika tu yule ambaye amekutwa na hilo jambo. Wanawake wote tumedhalilika. Kwa sababu si vitu vyetu ni vile vile. Kwa hiyo ni utu wa mwanamke unashushwa kwenye jamii. Kwa hiyo binafsi yangu si kitu kizuri kushadadia vitu kama hivi. Cha msingi pia wanawake pia wenyewe tuzungumze na mioyo yetu. Tusimuamini kila mtu. Tupende ndio, tupendane ndio. Sikatazi mtu kupenda. Simzuii mtu kumpenda mpenzi wake. Ampende, lakini ajue kwamba kuna mipaka ya mapenzi. Kuna vitu ambavyo unajua kabisa mpenzi wako hakufanyii kwa mapenzi, anakufanyia kwa kebehi. Mwisho wa siku vitakuja kutokea vitu kama hivi. Mimi nawapenda sana. Nawapenda na naihusia jamii yangu kila siku, jinsia yangu kila siku. Iheshimu. Mimi binafsi yangu bro, mimi najiheshimu sana. Yaani ukitoa vazi langu, muonekano wangu unaweza ukanijaji hivi ni mwanamke au mwanaume? Hiyo utajua mwenyewe, ila mimi ni mwanamke mmoja ambaye najiamini sana. Afu ni mwanamke jasiri sana. Ni mwanamke ambaye najua thamani yangu na utu wangu. I don't care nini ambacho utakiwaza kupitia muonekano wangu. Mimi mwenzako sijali. Mimi ninachokiamini kwamba mimi ni binti ambaye nina msimamo kuliko unavyofikiria. Naamini kile ambacho huaga nakifanya. So tujiheshimu, tujipende, tuthamini utu wetu sisi kama sisi. Chengine nawapenda sana. Yeah, kikubwa tuendelee kufuatilia Mwendokasi TV, waendelee kusubscribe, waendelee kulike, kushare na comment, kwa sababu ni moja kati ya channel ambayo mimi binafsi yangu ni washikaji zangu sana. Mwendokasi mimi ni wanangu sana. Na Mwendokasi hawanihitaji tu kwenye mazungumzo, wananihitaga kwenye mjadala maalum. Mimi sio mropokaji, mimi nazungumza kwenye mijadala maalum ambayo najua kabisa hapa nataka kuongea. Mimi sio mropokaji wa mitandaoni. Yeah, kwa hiyo mimi nawapenda, usisahau kunifollow kwenye page yangu ya Instagram K Mziwanda, big shout sana kwa Mwendokasi kwa kunipa time ya kuzungumza na watu kwa hichi ambacho nipo nacho. Inawezekana nimezungumza sana, labda nimezungumza sana ujinga, lakini kama na wewe unayo ya muhimu ama ya maana ya kuzungumza na watu, hata nyumbani kwako, hata home, hata na washikaji maskani, tubadilishane mawazo kupitia haya. Mimi yangu ni hayo tu.
Haina noma. Always mi wanawaambia kwamba sio kila mwenye kuzungumza husikilizwa. So ukifanyika mwenye kufanyika kuzungumza na kusikilizwa, jua kwamba huyo ana karama ya uzungumzaji, nasi tumekuja kumsikiliza pia. Umemsikiliza K Mziwanda, mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kwa time yako, lakini Kioo HD kimesababishwa na director MK akiwa behind the camera. This is Mwendokasi TV baby, stick with us.